Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, na kukaribisha tena kuyapokea maneno ya Mungu katika siku hii ya leo, siku njema kabisa ambayo Mungu ametujalia. Ndugu mpendwa, hii yote mpendwa ni kwa sababu Mungu anakupenda sana, na unajua kwamba Mungu anakupenda sana zaidi ya binadamu yeyote, kwa sababu alimtoa mwana wake pekee Yesu Kristo ili kwamba akufie wewe na mimi. Sasa mpendwa, unapoyasikiliza maneno ya Mungu, ninapenda nikushauri jambo moja, na hili ni jambo la muhimu sana zaidi ya vitu vyote, kwa sababu wengi wenu mnapokuona kwamba ni mahubiri ya neno la Mungu, mnasema unaona kwamba ni upuuzi. Wengi wenu mnaona kwamba mnapoteza muda wenu, mnasikiliza tu sekunde 5 au hata hujamaliza dakika moja tayari umeshaondoka. Mpendwa, hiyo ni laana, hiyo ni laana, na hizo ni nguvu za mwovu shetani. Wewe unayefanya hivyo ujue kwamba mwovu shetani amekuteka. Yes, ni kwamba umeshampa ufunguo wa maisha yako shetani. Kwa hiyo anaweza kuja na kwenye maisha yako, anaweza kuingia ndani ya maisha yako masaa 24 siku 7 za wiki. Wengi wenu, maana kama una roho wa Mungu lazima uwe na kiu ya kusikia neno lake, na hasa unapoamini kama pale unaposikia au channel ambayo unasikiza neno la Mungu unapata chakula bora kilicho sahihi, chakula cha kiroho ambacho neno la Mungu kwamba ni sahihi, lazima utasikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mpendwa, wengi wenu mnajidanganya, oh, nishasikia mahubiri haya, oh, nishasikia mahubiri haya. Hapana mpendwa, neno la Mungu wahubiri wote hatuhubiri, hatusemi maneno yale yale ambayo ushasikia. Na ndo maana nakwambia neno la Mungu linapokujia ni kwa lengo maalum. Kuna lengo mpendwa juu ya maisha yako. Sasa lazima ushinde hiyo roho inayokufanya wewe ukimbie neno la Mungu. Mama, maana hivi hivi ndivyo ilivyo makanisani. Mhubiri amesimama kiroho, anashusha moto, anarusha mawe, anarusha nini? Pendwa, injili ngumu, ile ngumu ya kuambia. Unajua injili iliyo ngumu ni ile ya kuambia ninyi wanadamu mtubu dhambi zenu. Ni injili ngumu kwa sababu wengi wenu mmeshajichukulia kama mmeshakuwa watakatifu zaidi ya Yesu Kristo, yeye aliyetufia msalabani mpendwa, na akafufuka siku ile ya tatu. Na cha ajabu cha kushangaza sana siku hizi wachungaji wetu, waumini, wahubiri wetu, manabii wenu wa uongo, mitume wenu wa uongo, walimu wenu wa uongo hawahubirii kutubu dhambi. Yeye anakuambia anataka akufundishe neno la Mungu. Sasa mpendwa, hujaokoka, hujamwamini Yesu Kristo. Sasa hilo neno anakufundisha linakufaidi nini? Au ni hatua gani unayoiona unaifanya ya kiimani inakuonyesha kwamba wewe kweli maneno unayoyafundishwa yanakufanya kuwa tofauti na watu wengine katika dunia hii? Yaani hatua gani unazoziona katika maisha yako? Au ni dalili gani wewe unajiona kama ni wa pekee? Maana neno la Mungu linatuambia sisi lazima tuwe nuru katika ulimwengu huu wa giza. Yes. Ndiyo mpendwa, ni neno la Mungu linatuambia hivyo. Linatuambia hivyo. Lakini cha kusikitisha ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji unayenisikiliza popote pale ulipo, sijui uko katika nchi gani, unajua nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Maana watumishi wengi wa siku za leo, wengi, asilimia kubwa sana ya watumishi wa wachungaji wenu, manabii wenu wa uongo, mitume wenu wa uongo, na walimu wenu wa uongo wanafundisha mafundisho ya kibinadamu, mawazo ya kibinadamu.
Maana akaanza kuambia mbinu sijui za kufanyaje, jinsi ya kufanya ya kwamba. Pendwa, nataka nikupe siri. Wewe unataka kufundishwa, unataka kujifunza neno la Mungu na mambo yote, mambo yote. Sasa nataka nikupe mwalimu aliye sahihi. Unisikilize vizuri katika siku ya leo. Mwalimu pekee ambaye anaweza kufundisha, sio mchungaji wako mpendwa. Mwalimu sahihi anaweza kufundisha neno la Mungu, sio hata mimi. Joel mpendwa, mwalimu sahihi anaweza kufundisha neno la Mungu, anaweza kuonyesha mambo yote, sio nabii wenu wa uongo. Yes, anaweza kuonyesha, akukufunulia mambo yote hata yale mwanadamu asiyojua. Sio mitume wenu wa uongo, sio wainjilisti wenu wa uongo. Yupo mwalimu mmoja huyu, naye ni Roho Mtakatifu. Sasa wewe una Roho Mtakatifu kweli au una Roho Mtakavitu na Roho Mtakafujo na roho wa ugomvi? Ni roho gani uliye naye mpendwa? Ni roho gani uliye naye? Roho mtakavyao makanisani, mnaanza kugombana, fitina, masengenyo ndani ya makanisa, naangaliana kijicho jicho. Hizo ndio roho mlizo nazo za ugomvi, roho mtakafujo ndani ya kanisa kwa sababu ya vyeo. Sasa mpendwa, kama hauna Roho Mtakatifu itakuwa shida kwako, maisha haya yatakusumbua sana mpendwa. Utahangaika, utateseka, utakuwa unakimbia kama mbwa. Hey, wewe ndio utakuwa yule Mkristo, wale wa Kristo au wale waumini nao waita mbwa na nguruwe. Hey, kwa sababu hamjui kilichoko ndani yenu, na ndio maana wengi wenu mpokea Yesu Kristo, mpokea Yesu Kristo. Lakini sasa mpendwa, mkaamini, lakini cha kusikitisha, cha ajabu, hamjazaliwa mara ya pili. Mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili inamaanisha nini mpendwa? Unakuwa mfu, unakufa katika maisha yako ya zamani, ya zamani. Lazima ufe kabisa mpendwa. Kuendana na mitindo ya kidunia unakufa. Sasa wewe mwanamke, wewe binti unanisikiliza, wewe baba unanisikiliza, wewe kaka unanisikiliza siku ya leo, umesimama wapi katika mambo haya? Au wewe ni yule unasema oh, lazima na sisi too much na dunia, yani tusiwe watu walio, yani tusiishi maisha ya kizamani kizamani. Na ndio maana mpendwa, ndio maana unaona injili ya kutubu dhambi, injili ya kuambia ninyi kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, hazipo makanisani. Mmeshaona kwamba hii ni injili ya zamani. Hey, lakini kupe siri ni kwamba mpendwa, siku imekaribia zaidi ya wewe unavyofikiria kwenye akili yako ya kibinadamu. Ya siku imekaribia. Japo nabii wenu msomi au mchungaji wenu msomi anaweza kuambia oh, dalili zitakuwa hizi na hizi nini na nini. Pendwa, nataka nikwambie hao hawajui siku na saa ile, lakini neno la Mungu linatuambia wazi, iko karibu zaidi ya wewe unavyofikiria mpendwa, zaidi ya wewe unavyofikiria na unavyoweza kujua, Hey, sasa ni neno la Mungu linalokujia siku ya leo. Kwa hiyo acha maisha ya kuzubaazubaa, kuwakimbilia hao mitume na manabii kama wao ndio wana mbingu ya kukupeleka mpendwa. Maana wengi wenu kinacho tia huzuni sana katika dunia ya leo ni kwamba niye watu binadamu, wewe unanisikiliza, labda unaweza kuwa mmoja wao, maana neno la Mungu linalokujia hili mpendwa ni kwa lengo maalum. Labda wewe ni mmoja wao. Yaani siku hizi mmekaria maisha ya kuwapigania hao mitume wenu wa uongo, hao manabii wenu wa uongo, wachungaji wenu wasomi na wachungaji wa uongo, na wainjilisti wenu wa uongo. Yani siku hizi mahubiri yamekuwa kama ni performance. Mtu anaenda pale unaona kabisa kama ni kujigamba. Hey, hey.
Mpendwa, tunyenyekee. Hata mimi mwenyewe mpendwa, sijui nikuhubirie nini, sijui niseme nini, lakini Roho wa Mungu yule niliyekwambia, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu mpendwa, anajua wewe unataka au unatakiwa kusikia maneno gani, na ndio haya haya yanayokujia. Hey, injili ngumu, injili ngumu. Injili ngumu ni fimbo na kuchapa fimbo ya injili mpendwa, sio vile vya kubembeleza. Kwa kuwa unatoa sana kikumi na sadaka. Wachungaji unajua wametengeneza na mifumo, wanaangalia, wanaamini yeye mtoaji mkubwa ndio mtu mwenye imani. Wachungaji, nataka niwaambie, utoaji wa waumini wa kondoo mnaowachunga sio kigezo cha imani, sio kigezo cha kusema huyu mtu amezaliwa kweli kwa mara ya pili. Hapana, kwamba ameokoka sio kigezo mpendwa. Nataka nikwambie mchungaji, na wewe askofu nanisikiliza, maana wengi wenu haya yamekuwepo kwa miaka na miaka, na ndio maana unaona shetani anazidi kuleta mawazo ya kibinadamu. Neno la Mungu linatuambia wazi, kile mkono wa kushoto unafanya mkono wa kulia, au kile mkono wa kulia unafanya mkono wa kushoto usijue, na vivyo hivyo mkono wa kushoto unafanya nini mkono wa kulia usijue. Sasa wao wamejifanya kama wanahitaji kujua wewe, yani waende wanafuatilia. Wapendwa, niwaulize wachungaji, nataka hili niwaulize wachungaji, maaskofu, manabii wa uongo na mitume wa uongo, nataka niwaulize, kwa nini mko radhi, mko tayari kuyafuatilia maisha ya utoaji wa kondoo mnaowachunga, lakini kiroho chao hamfuatilii kama mnavyofuatilia? Kama mmeweza, Mungu kama mnaamini ni Mungu amewaongoza, mtengeneze mfumo wa mabahasha kuangalia wanatoa kiasi gani. Kwa nini hamtengenezi bahasha pia za kuangalia kwamba kiroho chao kimesimamaje? Kipi wewe mtumishi, wewe unayetumika, kipi ni cha muhimu zaidi? Utoaji wa hawa kondoo na maisha yao ya kiroho, maisha matakatifu. Kipi naona ni cha bora, ni cha muhimu zaidi? Mpendwa, nataka unijibu swali hili sasa. Na wewe mtu, na wewe muumini, wewe ambaye umepotea, wewe ambaye ni kipofu, unaongozwa na kipofu, haujui hata kupima hizo roho za wachungaji wa namna hiyo. Zamani mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo sana, haikuwepo hii system ya bahasha. Na ndio utajua kwamba haya ni mawazo ya binadamu. Mimi ningependa tuache wapendwa. Yaani nasikia huzuni sana, huzuni sana, huzuni sana wapendwa. Sisemi mtu msitoe wapendwa, lakini nasema hivi, kwanza tengeneza maisha yako. Tengeneza. Yesu hakuja. Ewe mchungaji, wewe unahubiri kutoa, niambie ulipoona Yesu alisema kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo watu watowe, kwamba kutoa kwao ndiko kujenga ufalme wa Mungu. Nani alikwambia Mungu hashindwi, hawezi shindwa kujenga hilo kanisa analolijenga? Mungu anaweza kutumia hata mtu ambaye hajaokoka akaleta vijipesa pale ukamaliza kanisa hata ndani ya siku mbili. Lakini anachotaka ni wewe upande mbegu iliyo sahihi. Yes. Ndio mpendwa, ndio mpendwa. Kwa hiyo acheni injili za utoaji, acheni, pandeni mbegu. Yes. Ahubirieni, wahubirieni watu injili ya kweli kwamba watubu dhambi zao, maana ni wengi, ni wengi ambao ni wazinzi, ni waasherati, ni wasengenyaji, ni wachawi, ni wauaji, ni wezi, wanaishi maisha machafu ya kidunia, wamo ndani ya makanisa, na tena wengine ni waimbaji, wengine ni wainjilisti. Na wewe unajua wanawashwa na tamaa za mwili, wengine wameoa, watoto wao hawawahudumii. Mke wako alikuwa yani hana furaha. Oh, siku za nyuma mmeoana, mlikuwa mnapendana sana. Yani mke wako alikuwa hataki atakupa muda, alikuwa hataki uwe mbali na yeye.
Yaani alikuwa anapenda kila dakika mwe pamoja. Na wewe mwanamume ulipooa mke wako mlikuwa mnapendana sana. Oh, ulikuwa unaona ndio sweet wako zaidi ya wanawake wote, ulikuwa unamuona kama ni bora. Sasa hivi nyie ndio wazinzi, nyie ndio mnafanya uasherati. Oh, lakini kwa kuwa mnatoa, mna mamari, mnatoa masadaka, mnatoa mavikumi, mmewekwa kwenye viti vya mbele. Sasa tunaona makanisa ambayo yamekufa, makanisa ambayo yamekufa siku hizi. Makanisa yaliyokufa ndio tunayaona siku za leo. Tunayaona siku za leo wapendwa. Yaani mnaishi watu mnaishi maisha machafu, maisha ya giza, maisha ya giza. Sasa mpendwa, nakuuliza wewe unaishije? Je, bado unaishi maisha, unaishi katika nuru ya ulimwengu huu ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo? Na je, unaishi maisha matakatifu? Pendwa, kila itwayo leo mimi nasema kila saa, kila siku, kila saa, kila dakika na kila sekunde, kwa kila pumzi unayoivuta mpendwa, lazima uishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo. Lakini shetani mpendwa, nataka nikupe siri moja, ni kwamba kabla hujampokea Yesu Kristo, na ndio jinsi ilivyo mpendwa, hao watu wa kidunia tunaosema wakati mwingine, oh, mbona watu wa kidunia wenyewe wamebarikiwa, sasa sisi watu wa Yesu inakuwaje tusibarikiwe? Oh, labda tunatenda makosa sehemu fulani. Mpendwa, Yesu anajua, anajua, anajua. Akikupa hivyo vitu wewe kweli utabakia mwaminifu, utamtafuta kama ilivyo. Maana Yesu yuko na furaha anavyoona unapata chakula, haulali njaa, lakini unamtafuta yeye zaidi ya vitu vingine vyote katika dunia hii. Lakini wewe ambaye una mali yako, jichunguze mpendwa. Je, muda unaotumia kwenye mali zako na kazi zako na muda unaompa Yesu Kristo, unaonaje? Unaonaje? Wewe utaniambia sasa wewe unataka, oh, kwa hiyo ni Yesu nimpe muda mwingi zaidi ya kufanya kazi nisi. Sasa nitakulaje? Aha. Si unaona sasa ndio Wakristo tulionao, na ni wewe mwenyewe unajiuliza, unaniuliza au unafikiria hivyo. Maana hii ni fikra ya kishetani, mawazo ya kishetani, fikra finyu sana, sio katika hali ya kiroho. Maana neno la Mungu linatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki, wa mbinguni na haki yake, na haya mengine yote tutazidishiwa. Sasa kutafuta kitu mpaka ukipate unatumia muda gani? Wewe niambie, wewe mpendwa unanisikiliza, unatumia muda gani? Ni muda mwingi au ni mchache? Mpendwa, labda wewe ni msomi, ulishapata PhD, ulitumia miaka mingapi? Miaka miwili mpendwa. Wewe una kazi, umeajiriwa. Mpendwa, kwa siku unafanya kazi masaa mangapi? Mimi sijakwambia yani kuanzia Jumatatu uombe usiende hata kazini. Lakini sasa ukimaliza kazi, labda zile siku mbili tatu hauendi kazini, ule muda unautumiaje? Kwenye anasa au nini? Wapendwa, tujichunguze. Tuache kuleta vijisababu sababu, oh na nini. Hapana mpendwa, hata ukiwa kazini unaweza kuwa unaomba. Unaweza kufunga na unafanya kazi. Baada ya kula, yani hata inzi hatui kwenye mdomo, ni chakula, chakula, chakula. Unaweza kusema, Mungu, ndani ya wiki hii nitakuwa nakula mara moja moja, au nitakuwa nakula jioni jioni. Utaanza kusema, sasa nitawezaje na mimi niko nafanya kazi na mpendwa, kisichowezekana kwa binadamu kwa Yesu kinawezekana. Kwa hiyo mwambie, Yesu, mimi ni kiumbe dhaifu, siwezi, lakini napenda. Na ndio maana unaona mpendwa, yani wewe unapenda uishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo, lakini shetani anafanyaje? Anakukandamiza, anakuonyesha kwamba unachokifanya, unachokifikiria hakiwezekani. Na ndio ninyi tulio nao siku hizi, ndio ninyi tulio nao wapendwa. Unajua naongea na wewe, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa mpendwa. Yaani watu mnaishi maisha machafu, hamtaki kutubu dhambi zenu, hamtaki kuzaliwa kweli kwa mara ya pili, kuokoka. Wokovu una gharama yake mpendwa. Wokovu na gharama yake mpendwa. Yesu anakuwa namba moja, namba 1. Yesu. Yesu sio mtume wako, sio mchungaji wako mpendwa, sio manabii zenu wa uongo.
Na mitume wenu wa uongo na walimu wa uongo na wainjilisti wa uongo. Ni Yesu namba moja katika maisha yako. Na ndio maana wapendwa, mnashindwa kuzipima hizo roho za mitume na manabii wa uongo. Wanawajaza mapepo, wanawajaza mapepo. Oh, ndio anapokea baba, anapiga kule, unaruka kama panzi. Anapiga mwingine na neno na tunachukua. Yaani maigizo ya ajabu ajabu. Mnasema ni mtumishi wa Mungu. Wapendwa, kama wao wanafanya hivyo, kwa nini wao usifanye? Yenyewe mnaanza kusema, oh, hapana, kila mtu ana karama yake. Oh, ya ponya dini ya watu wengine. Umesoma kwenye Biblia gani? Umesoma kwenye Biblia gani? Sawa, neno la Mungu linatuambia wengine wafanye kuwa wainjilisti, wengine manabii, wengine mitume, wengine wachungaji. Mpendwa, haijasema lakini kwamba kwa kuwa wewe ni mwinjilisti ndio umeruhusiwa kutenda miujiza. Hapana, neno la Mungu halituambii hivyo mpendwa. Yes, neno la Mungu linatuambia yeyote aaminie, kama unamwamini Yesu Kristo, ukiomba chochote kwa jina la Yesu Kristo, Yesu aliwaambia naenda kwa Baba, lote mtakaloliomba kwa jina langu, oh, nami nitatenda kwa ajili ya utukufu wa Baba aliye mbinguni. Pendwa, je, unafanya hivyo au unaamini hao manabii wenu wa uongo? Ndio unaoamini. Pendwa, mwamini Yesu Kristo. Acha kuwafuata mitume na manabii wa uongo. Hizi ni siku za mwisho. Mimi sisemi jina la mtu, lakini nakwambia wapo wengi. Unapoona mafuta yanauzwa, unapoona mambo ya chini ya upako, vitambaa vya upako, maji ya upako, mafuta ya upako, pendwa, ni mapepo, ni jini, ni mambo ya kuzimu hayo. Ni mambo ya kuzimu hayo mpendwa. Kwa hiyo acheni kutafuta kile ambacho kiko ndani yenu. Sasa wengi wenu hamna hii mambo haya, hamna upako huo kwa sababu hamjapokea wokovu. Wokovu wenu ni wa fake. Wokovu katika jina la Yesu Kristo ni wa kweli siku zote. Ni wa kweli siku zote. Lakini wewe unaamini amini tu. Na ndio maana unaona wewe una imani. Kumbuka imani katika kuamini, unaweza kuwa na imani katika mambo mengi na vitu vingi. Na ndio maana wewe hata injili nakuuliza mpendwa, ulipompokea Yesu, ulipochagua kuamini, ulikuwa ulihubiriwa mtu gani? Hey, maana mimi nakuhubiria Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo na mpokee Yesu Kristo na uzaliwe mara ya pili. Oh, tubu dhambi zako mpendwa, ndio kumwamini Yesu Kristo. Achana na njia zako mbaya. Pokea wokovu wa kweli katika Yesu Kristo. Uwe kiumbe kipya aliyezaliwa, mtu ambaye haendani na mitindo ya kidunia. Umvae Yesu Kristo, mvae Yesu Kristo, sio vaa shetani, yaani mitindo ya kidunia. Yaani wewe umevaa kama pepo pepo hivi kameachiliwa toka kuzimu. Alafu natuambia oh, muonekano wa nje huo sio Mungu. Sasa unataka kuwa kama nani? Tuone shetani na tuambie wewe ni Mkristo. Kwa hiyo leo shetani akija akisimama mbele yetu, tuseme yule ni au kwa kuwa amesimama kanisani yatakuwa yule ameokoka. Ndio unaniambia mpendwa. Sasa muda huu nataka nikwambie neno. Mchungaji wako anakuhubiria injili laini, ni injili ambazo zinasikika vizuri sana kwenye masikio yako, injili ambazo hazikukwazi, lakini anachagua kumkwaza Yesu Kristo. Nakwambia huyo mchungaji wako, huyo nabii wako, huyo mtume wako, na mimi mwenyewe nakuhubiria hapa, hakuna mwenye mbingu ya kukupeleka hata siku moja. Aliye na mbingu ni yule aliyenituma nije nikuhubirie, nikwambie kwamba mpokee yeye, yeye mwana wa Mungu pekee, Yesu Kristo. Na neno la Mungu linatuambia hakuna yeyote awezaye kumjua Mungu bila kuwa na mwana, au kwa lugha nyingine, asiye na mwana hana baba. Ndio neno la Mungu linasema kwamba hauna Yesu hauna Mungu. Na madini na dini zingine mnajidanganya, oh, ndio tunaamini Mungu, sisi wote tunaamini katika Mungu mmoja. Na analikwambia mpendwa, na nimesikia wahubiri wengi acha kuyumbisha imani, nenda moja kwa moja. Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo na Masadukayo ni kwamba ninyi ni wanafiki. Nyie mnayeosha mnataka Nje muonekane vizuri na ndani ni kubaya. Anasema tunaosha ndani ndio na nje paonekane. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani vizuri, sasa nje panaonekanaje pachafu? Nje panaonekanaje pachafu? Lakini ninyi wengi, yaani mnataka nje tuone vizuri, kumbe ndani yako ni takataka. Sasa kama ndani pamesafishwa kama unavyodai wewe, kama unavyosema wewe, maana neno la Mungu linatukwambia tumvae Yesu Kristo. Sasa unamvaa mtume wako na mtumishi wako, au na mchungaji wako anayekuhubiria, lakini Yesu Kristo hutaki kumvaa. Sasa kama ndani umeoshwa kweli, sasa nje pangekuwa panang'aa, pana shine kabisa, watu wangemtukuza Yesu Kristo kwa kuona tu matendo yako na mwenendo wako unavyoonekana. Sasa nikuulize wewe mpendwa unanisikiliza, kweli unayatenda, unayafanya, unayasema, yani muonekano wako unaamini kama Yesu Kristo angekubaliana na wewe? Maana kinachotokea siku hizi, kila mtu anajitafutia neno ambalo linamlinda na kulinda maslahi yake. Ni wengi wenu mnajua ni hivyo. Ni wengi wenu ni hivyo. Wengi wenu ni hivyo. Unajilinda wewe mwenyewe. Yaani unajitetea. Uweke ile mipaka kwamba asiwepo mtu akugusa pale. Akigusa na kwa kuwa tuna wahubiri wengi wasomi, tuna watumishi wengi wasomi siku hizi. Yes, wachungaji wengi wasomi, maaskofu wengi wasomi sana. Ndio inakuwa hivi. Mwa ukisema wanaanza kuambia wewe mtoto, una neno la Mungu linasema wewe waheshimuni wakubwa nini na nini. Yesu alikuwa anatukana Mafarisayo, na anakuambia kama Yesu alikuwa na umri mkubwa zaidi ya wao. Hata wale mitume waliokuwa wanateswa na kupigwa mawe, hata wakina Yeremia walipoitwa, unajua, kwa hiyo walikuwa wakubwa zaidi ya wale wengine waliokuwepo. Hapana mpendwa, walikuwepo watu wakubwa wenye umri mkubwa. Yesu hajali umri wako, hajali cheo chako ulicho nacho. Na ndio maana sasa kujua kwamba Yesu hajali cheo ulicho nacho, anatumia watu wadogo kama sisi ambao hatujaenda kwenye vyuo vyenu. Kwamba tuseme haya muone kama tunawakwaza, tunawakosea heshima, lakini mtatoa hesabu ya matendo yenu mbele za Mungu aliye hai. Sio kuwakosea adabu. Ni Yesu anaongea na wewe, anaona maisha yako hayamtukuzi yeye. Umeanza kujijengea ufalme katika dunia hii na sio ufalme wake. Hey, je, mpendwa, uliitwa na Mungu kweli? Unataka nikuheshimu wewe, nisimheshimu Yesu Kristo? Shame on you, shame on you mpendwa. Kama unataka mimi nikuheshimu wewe kwa sababu ya vyeo ulivyo na madigrii ulionayo mpendwa, hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Hujanichagua wewe, hujaniita wewe mpendwa. Aliyeniita ni Yesu Kristo, na ameniambia niseme, ameambia nihubiri injili ya wokovu, injili ya kweli mpendwa, kwamba watu wote waokoke na wampokee Yesu Kristo na watengeneze njia na mapito yao yamtukuze Yesu Kristo, na sio wewe kwa unatafuta mambo ya kujitetea tetea na kujilinda linda, na kulinda maslahi yako na nini mpendwa. Hapana, hapana. Mungu anakataa, Yesu anakataa. Anasema tukwambie wazi, usipokuwa mnyenyekevu, usipokuwa kama mtoto mdogo, hauwezi kuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na ndio neno la Mungu linatuambia. Na usipo nyenyekea, nyenyekea kabisa, usipoongoka mpendwa, ukawa kama kitoto kidogo, hauwezi kama kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maneno ya Mungu yanakuja vizuri sana. Kwa hiyo anakuambia, yani mtoto mdogo unapomwambia kitu, hakwambii baba umenikosea heshima. Hata jua umekosea, hatasema hivyo mpendwa. Lakini sisi tunakuhubiria sio kwa makosa. Hey, unajua neno la Mungu nakwambia wewe, maana utaki maisha yako uyapime. Mienendo yako hautaki mpendwa, uchunguze uone kwamba kweli unamtukuza nani, ni Yesu Kristo au ni shetani. Sasa wengi wenu mnaishi maisha ya dhambi, wengi wenu bado mnaishi maisha ya kutangatanga, na neno la Mungu linakujia leo ili kwamba mpendwa mpokee Yesu Kristo, ili kwamba mpendwa wewe unayenisikiliza hapo ulipo ujue kwamba Mungu anataka kuongea na wewe, ujue kwamba Mungu anahitaji maisha yako, ujue kwamba Yesu Kristo Anataka utengeneze maisha yako. Hayo maisha yako, yani sahau kutoa. Maana wengi wenu mnadhani oh, nikitoa ni kama wewe. Kwa sababu tunajua mchungaji ataangalia bahasha, atajua wewe ndio mtoaji mkubwa. Ni kama kwamba unanunua tiketi ya ndege ya kwenda mbinguni. Mpendwa, kama nilivyokuambia, mimi sina mbingu ya kukupeleka. Mchungaji wako ana mbingu ya kukupeleka mpendwa. Mnabii wenu wa uongo, watumishi wenu wa uongo, mitume wenu wa uongo, wainjilisti wenu wa uongo, hao wote ambao hawakwambii utubu dhambi, ndio maana nasema ni wa uongo. Ambaye hakwambii kutubu dhambi na kutengeneza maisha yako na Yesu, hiyo ni wa uongo mpendwa. Sasa utaanza kusema oh, sasa wahubirie tu kila siku kutubu dhambi, kutubu dhambi. Ndio injili ya kweli. Ndio injili, tubu dhambi kwa sababu mnatenda dhambi. Mnatenda dhambi mpendwa. Sasa ni wa uongo hao wote, hawana mbingu ya kupeleka wewe. Kama hawakwambii kutubu mbingu dhambi zako na kumpokea Yesu Kristo. Ni wa uongo na hawana mbingu ya kukupeleka. Aliye na mbingu ni mmoja tu, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana siku parapanda ikilia mpendwa, utakuwa wapi? Parapanda ikilia. Maana neno la Mungu linatuambia parapanda ikilia wafu watafufuka. Sio kila aliyekufa, wale walio katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi ambao tunaishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo, anasema tutabadilishwa ili tumlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni. Sasa mpendwa, wewe lengo lako ni lipi? Utumishi wako mpendwa umesimamia lipi? Ni kujichumia mali na utajiri. Maana unaona wachungaji wengi, watumishi wengi, manabii wengi na mitume wengi wana mamali. Wanakuwahubiria utoa, wanaambia mnamwibia Mungu, sijui moja mbili tatu, lakini unakuta hamna choro, hamna lolote. Mnalala njaa wengine eti mnatoa, eti ndiko kumtii Mungu, lakini bado mnazini, mnatenda maovu ya kila aina. Nyumbani kwenu hakuna amani, ni ugomvi mke na mume. Watoto wanahangaika, wanateseka, watoto wenu na watukana, unaona kama ni tu shetani shetani, na wewe ndio uliwazaa. Mnaishi maisha machafu mpendwa. Hayo ndio maisha machafu mnaishi. Lakini unaamini kwa kuwa unatoa, ni mtoaji mkubwa, na mchungaji anakuwa anakuja anakusalimia, anasema mtumishi ubarikiwe. Oh, wewe ni mtu, una imani kweli. Pendwa, mpendwa, mpendwa, kuweni macho, kuweni macho. Sasa hawa watumishi wanaoambia mtoe, hao wanaanza kutabiria, oh, Mungu amenionyesha unitoe mshahara wako wa mwezi wa kwanza wote. Pendwa, una watoto, una watoto, utawalisha nini? Maana kumbuka, huyo anayekwambia, huyo anayehubiri sio njia sahihi ya kutoa hiyo. Maana kutoa huko lazima Roho wa Mungu aongee na wewe mwenyewe binafsi. Sio mafundisho haya ya kibinadamu tumefundishwa. Roho wa Mungu akiongea na wewe mpendwa, hata nyumba utatoa wapewa. Na sasa na tatizo, wengi hatujui kutoa ni nini. Tunazidi kuwapa hao watumishi, manabii wa uongo, walimu wa uongo na nini, tunazidi kuwapa hao, na kuna wengi wanateseka. Sasa kutoa ni kwa namna gani? Kwa kweli. Na ndio maana unaona wengi wanakuja, anakuja kuwapa, kuwahamasisha kutoa. Sasa wewe mpendwa, utahamasishaje watu watoe na hawajaokoka? Mnataka nini? Nini ni watumishi? Mnataka nini watu hao kutoa tu lakini wasiokoke? Wapendwa, kama watu mmeokoka, hii ya kutoa sio shida. Yaani unatoa kwa moyo wa furaha na amani. Lakini atakaye kukwambia utoe sio mhamasishaji yule. Roho wa Mungu. Na ndio maana ukiona wale wanakuja anakuhamasisha, anakuja wewe unaona umevaa vizuri tu. Hapana, muonekano wako huo wa kuvaa mpendwa sio wokovu wako. Mimi nataka utoe ukiwa umeokoka kweli. Na mtu anatoa kulingana na Roho wa Mungu anavyomwambia. Sio wewe unakuja ndio tumato wanawaambia. Nimewahubiria kama unifuatilie vizuri. Nimesema kwamba makanisa ya leo mengi ya siku hizi yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi. Na hao hao ndio wanyang'anyi wa aina hii. Unakujaje kuanza kuwalazimisha watu watoe? Maana zile ni njia za kulazimisha, lakini zimekuja katika saikolojia ya mwanadamu. Anatumia mawazo ya kibinadamu ambayo yanakuja soft sana. Anatafuta hata neno ambalo litapumbaza. Sasa mwambie na wewe kwamba mpendwa, nenda mwambie yule mhubiri anayekuambia utoe. Mwambie mpendwa, sina chakula nyumbani.
Mungu ananiambia nije kwako nikwambie ili kwamba unisaidie, unipe hela 100,000 niende kuwalisha watoto wiki nzima au mwezi mzima, uone kama hataruka ajigonge kwenye ukuta na azimie pale, aanze kukwambia oh, hiyo ni pepo baya sijui ni. Wapendwa, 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 sasa ni wakati sisi wapendwa tuachane na haya mambo ya upotofu, mambo ya upotofu. Tumpokee Yesu Kristo, tumfanye kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yetu, tuokoke kweli, tuachane na maisha machafu, maisha ya dhambi mpendwa, kwa sababu siku imekaribia. Sasa katika neno la leo ambalo Mungu amependa nikuletee mpendwa, tuende kusoma katika kitabu cha Warumi. Warumi hapa mpendwa, sura ile ya 13 hapa mpendwa, tunaanza mstari wa 11 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, naamu tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Maneno ya Mungu yanatuambia usiku unaendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi, si kwa uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Pendwa, anasema kwamba tufanyeje? Neno la Mungu linatuambia kwamba mpendwa, wokovu wetu umekaribia. Wokovu wetu umekaribia, ndio neno la Mungu linatuambia hapa. Atuambia hapa sasa, akasema tufanyeje? Maana neno la Mungu ambalo linakuletea mpendwa anasema hivi, acheni matendo yenu maovu, siku imekaribia. Tuache, tuyaweke haya matendo maovu mpendwa. Neno la Mungu limetuambia uovu, wivu, uzinzi. Mpendwa, haya ni mambo ambayo yapo, yaani matendo ya giza tuyavue. Vua matendo ya giza, vueni wewe uliyevaa matendo ya giza. Neno la Mungu linakuambia siku ya leo kwamba tuyavue matendo ya giza na tuvae silaha za nuru, za nuru mpendwa. Sasa wengi wenu wa Kristo mmeishi maisha haya, mmevaa mavazi ya giza, ya matendo ya giza. Mko hapa makanisani, mpo na watumishi wengi, mmevaa hapa, maneno yanavyotuambia, mmevaa matendo ya giza. Mmevaa matendo ya giza. Sasa neno la Mungu linakuambia yavue matendo ya giza, yavueni matendo ya giza, matendo ya giza. Na kwa ni matendo gani mpendwa? Ametuambia hapa mpendwa, neno la Mungu nasema hivi, tuache urafi, ulevi, ulevi, si kwa ufisadi, si kwa uasherati, ugomvi na wivu. Akasema tumuvae Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa mwishoni ndo akasema msiuangalie mwili hata kuwashwa na tamaa zake. Tamaa za mwili ni nyingi pendwa, na wengi mmeishi maisha haya, na ndio maana nasema kuna watu mmeamini lakini hamjaokoka. Sasa neno la Mungu linakujia siku ya leo ili kwamba wewe uokoke mpendwa, ili kwamba uyavue hayo matendo ya giza, matendo ya giza yaliyoko katika maisha yako. Oh, ushoga, uasherati, oh, usenge, hayo yote maovu mpendwa. Uwizi, kusema uongo, kusema uongo. Mnasema oh, hii ni dhambi ndogo sana. Hapana mpendwa, hiyo ni dhambi, ni dhambi. Wivu katika kanisa, watu wameanza kuwa oh, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Peter, ni wa Petro. Wengine mnaanza kusema mimi ni wa mchungaji fulani, mimi ni wa mchungaji yule, mimi namwamini askofu fulani. Pendwa, nimekwambia tangia mwanzoni, hao hawana mbingu ya kukupeleka. Aliye na mbingu ni Bwana wetu Yesu Kristo, na anataka uandae maisha yako mpendwa, utengeneze maisha yako katika siku ya leo unaposikia, maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba siku imekaribia mpendwa, usiku unaenda haraka sana.
Na mchana umekaribia hapa mpendwa. Anasema Yesu yu aja. Oh, ni zaidi ya vile mpendwa, siku imekaribia. Oh, zaidi ya vile tulivyoanza kuamini. Anasema sasa ni karibu ya pale mwanzoni tulipoamini mpendwa. Sasa wewe ndugu ambaye umeishi maisha ya kuzubazuba, wewe unajidanganya kwamba Yesu amekawia. Sasa neno la Mungu linakujia siku ya leo. Acha maisha yako ya dhambi. Na wewe mtumishi, wewe ambaye ni wa shetani, wewe ambaye ni wa pepo, una mapepo mamilioni ndani yako, unakuwa unawarushia watu mapepo, ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Nawe nakwambia, oh, mpokee Yesu Kristo. Oh, mwache nyewe waumini kwa mnatetea manabii zenu kwamba tunawasema. Hapana, sio kwamba tunawasema. Huyu ni Mungu anayewajia kwa hasira, anawaambia, anawaonya kwamba hayo wanayofanya sio sahihi mpendwa. Sasa tubuni dhambi zenu. Oh, mpokee Yesu Kristo. Oh, rejeeni katika Yesu. Oh, ishi katika Yesu Kristo. Acheni kutangatanga, acheni kukimbia, acheni kuwa Wakristo mbwa na nguruwe. Wapendwa, tuwe Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli ambao wanamtukuza Yesu Kristo, ambao wamemvaa Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo. Je, mpendwa, kweli wewe umemvaa Yesu Kristo au umevaa matendo ya giza? Wewe badala ya kuvaa silaha za nuru mpendwa, badala ya wewe kuwa nuru katika dunia hii, bado unaendelea kupromote, kushawishi. Oh, hasa kwa wanawake ninyi, oh, wakina wa dada, oh, vijana, eti una wachungaji mwe makini, maana siku hizi mmeweka idara mbalimbali katika makanisa. Oh, sijui idara hii, sijui hii na wapendwa, na uzinzi unaoendelea kule ni mwingi sana, mwingi sana. Maana nyewe mnaangalia kwa macho ya nyama tu na mnasikia yale wanayotamka, lakini matendo yao ni ya giza. Wamevaa matendo ya giza, matendo ya giza. Sasa mpendwa, nakuuliza wewe, umevaa nani? Umemvaa nani? Umevaa matendo ya giza au umemvaa Yesu Kristo? Je, umemvaa Yesu Kristo? Amevaa matendo ya giza mpendwa. Na wengi wenu watumishi na waumini wote hapa nawaambia, hii neno linawajia ninyi wote wote. Wewe mwenyewe ndio unajichunguza. Mimi sikufahamu mpendwa, kama vile na wewe usivyonifahamu. Maana na mimi hapa ninapokuhubiria najichunguza mwenyewe. Najichunguza mwenyewe, je, ninajihesabuje? Akija Yesu Kristo niko tayari kumlaki mawinguni siku ya leo? Au Yesu akiniita leo mpendwa, oh, nitaenda, nitakuwa wapi? Na wewe akikuita leo utakuwa wapi? Mbona hautaki kutengeneza maisha yako na Yesu mpendwa? Mbona hautaki mpendwa? Kumbuka hao wanakuhubiria injili laini, injili za kuambia yale ambayo wewe unapenda usikie. Wapendwa, hawa hawana mbingu ya kukupeleka. Na mimi japo nakurushia injili ngumu mpendwa, oh, sina mbingu ya kupeleka, lakini huyu ni Roho wa Mungu anaongea na wewe, oh, kupitia mimi, ili kwamba wewe ujiandae, uendelee kuwa tayari, ujue kwamba siku imekaribia. Oh, ni zaidi ya mwanzoni tulipoamini. Maana neno la Mungu imetuambia wazi, oh, imetuambia wazi hapa mpendwa, kwamba sisi ambao tuko kwenye usingizi tuamuke, tuamuke. Na Wakristo wengi mmesinzia, ndio maana bado mnaishi katika maisha yenu ya zamani, maisha ya dhambi, maisha ya umauti. Oh, wapendwa, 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 sasa amkeni. Oh, pokeeni maisha mapya katika Yesu Kristo na kuweni viumbe wapya, viumbe wapya katika Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Oh, hakuna mwingine awezaye kuufikisha mbinguni isipokuwa ni Yesu Kristo, na hakuna yeyote awezaye kumjua Mungu, hakuna yeyote awezaye kuwa na Mungu kama hana Yesu Kristo. Na mwache kuwa wa dini, wa Yesu Kristo. Mwache kutetea dini zenu, bali muitetee injili ya kweli. Na ndio maana unaposikia injili hii, nakusihi mpendwa, katika jina la Yesu Kristo uweze kuwapa na watu wengine. Endelea kushare mpendwa. Mimi hapa sipo hapa kutafuta wafuasi, sipo hapa kutafuta viewers mpendwa, natafuta watu wanaosikiliza na kuokoka kweli, moyo wa Yesu Kristo. Achana na mambo ya kuwa na dini, achana kuwa wa dini. Yesu sio wa dini lako, na ndio maana Yesu sio Muislamu, Yesu sio Mpentekoste, Yesu sio Mkatoliki, Yesu sio wa Waisraeli tu. Yesu huyu ninakuhubiria mpendwa, oh, sio wa Baptisti mpendwa. Yesu huyu ninakuhubiria sio wa Sabato ambao labda watu wengine mnajidai, oh, sisi tunatunza Sabato. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo Yesu sio wa Sabato renu. Oh, Yesu sio wa Walutherani mpendwa. Oh, Yesu sio wa dini lolote katika ulimwengu huu, katika ulimwengu huu, katika dunia hii. Yesu hana dini, Yesu hana dini. Na ndio maana tunakwambia wewe mpendwa, wewe ni hekalu, ni hekalu Takatifu la Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, wewe ni hekalu takatifu la Mungu mpendwa. Kwa hiyo lazima ujichukulie hivyo kama wewe ni hekalu la Mungu. Wacha ujichukulie kama mtu wa kidunia. Yaani wewe unajipamba, unajiremba, ma makeup, unamwambia Yesu, yaani wewe ulikosea kunitengeneza, mimi nitakiwa niwe mweupe zaidi. Oh, wapendwa, wapendwa, wewe unajaribu kuwa kama nani sasa? Yeye aliyekuumba alikuumba kwa ukamilifu mpendwa. Sasa kwa nini tuanze kuwakosoa wengine? Mtaanza kuniambia, oh, sasa kujipamba na kufanya. Mpendwa, mpendwa, hivyo ndo vishawishi, hizo ndo njia za mwovu shetani kuwafanya msiwe waombaji wa kweli. Maana unajipaka hivyo vi makeups, unajipaka vinini, oh, makope ya feki ametengeneza Mchina, labda yale ni yalikuwa manyoya ya mbwa, oh, labda ya punda, ya farasi, lakini wewe unaweka pale unaonekana kama kajipepo. Hey, unatumbua macho kama kitumbua mpendwa. Wewe ni mtu gani? Ni binadamu gani usiyeridhika na uumbaji wa Mungu? Na ni Mungu gani unayemwamini mpendwa, ambapo hautii uumbaji wake, oh, ambao ni wewe mwenyewe mpendwa? So hiyo acheni wapendwa, acheni kutafuta zile injili za kujidefend defend. Yani wewe unaona unajilinda linda, unataka watu wasikuseme. Ndio maana mnafanya hivyo wapendwa, lakini Mungu anasema siku hii ya leo, Mungu anaongea na wewe katika kupitia mimi katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba mpendwa wewe ujue kwamba siku imekaribia. Nasema mchana umefika mpendwa. Oh, wokovu wetu umekaribia sasa mpendwa. Oh, anasema hapa neno la Mungu inasema hapa mpendwa, wokovu wetu umekaribia. Oh, na kuliko tulipoanza kuamini. Sasa mpendwa, anasema tumvae Yesu Kristo, tuvue matendo yetu ya giza na tuvae silaha za nuru mpendwa, ili kwamba tuwe nuru na tuangaze, tuangazie wengi katika ulimwengu huu, na ampokee Yesu Kristo na amfanye kuwa Bwana Mwokozi wao katika maisha yao. Lakini cha kusikitisha, ninyi wengi wengi katika siku za leo umevaa matendo ya giza. Matendo ya giza mpendwa, sio mpaka ile uasherati. Maana wengine mmeshaanza kuclassify, kutenga kwamba hii ndio dhambi inayoonyesha kwa wewe ni wa giza mpendwa. Hata wewe muda unaotumia wewe, muda mwingi unaotumia katika kufanya mambo ya kidunia, muda ambao unatukuza watu wa kidunia, sanamu unazoziabudu katika maisha haya, yaani unaposema popote pale ulipo, mambo ya mipira mnaongelea sehemu zozote, mpaka makanisani, nyumbani mwa Baba wapendwa, ile ni sehemu ya maombi. Maneno ya Mungu yanatuambia, inatakiwa iwe ni sehemu ya maombi, sio kwenda kutangaza mipira ndani ya kanisa, sio kwenda kutangaza usanii wa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wameshaanza kujiita wasanii, wasanii wa Bongo Forever, mnaanza kuwahubiri makanisani. Wapendwa, ni sehemu ya Mungu, ile ni nyumba ya Bwana, ahubiriwe Yesu Kristo peke na sio mambo mengine haya giza giza. Sasa mpendwa, vueni hayo ya giza, haya matendo ya giza, mpeleke huko huko. Na wengi wenu hamtaki, hamjui kama haya yanatokea katika maisha yenu, lakini siku hii ya leo Roho wa Mungu anaongea na wewe ili kwamba mpendwa, wewe unanisikiliza siku ya leo, utengeneze maisha yako, mvae Yesu Kristo. Sio manabii, sio nabii wako, sio mtume wako. Achana hawa feki, achana kabisa hawa uongo, watoke huko katika jina la Yesu Kristo. Wakemeeni, watambueni, angalieni matendo yao mpendwa. Asiyekuhubiria kutubu dhambi huyo muone kama nabii wa uongo, asiyekwambia mpokee Yesu Kristo, asiyekwambia kwamba siku zimeisha, hatuna muda. Mpendwa, maovu yanatokea ni mengi. Tunaona ushoga, tunaona mpendwa, uovu unaotokea ni mwingi katika dunia hii, ni kwa sababu ni siku za mwisho. Tunaona manabii wa uongo na mitume wengi wa uongo wanatokea, ni kwa sababu hizi nyakati za mwisho. Tunaona watu wanapenda pesa kuliko Mungu wao, ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Tunaona watoto hawatii wazazi wao, ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Tunaona hata wazazi wanaachana, ndoa zinaachana, watu wanatengana kwenye ndoa siku hizi. Kwa mfano katika mataifa ya kimagharibi, katika Canada, katika Marekani, katika nchi za Ulaya, mambo ya kuachana kwenye ndoa ni kitu rahisi. Wanaona kama ndio maisha ya kileo. Hata katika bara letu la Afrika mnaona kwamba kuacha kutoka kwenye ndoa ni kitu cha kawaida. Wengine mnaanza kujiletea visababu, visababu kujilinda. Sasa kama ndoa kunataka kufa. Sasa mpendwa, mliomba kwenye ndoa yenu. Sasa mnapochukuana wawili lazima mumweke Yesu katikati. Yesu, maombi, maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ya maombi. Mpendwa, mwache kuleta hizo sababu zingine. Kama mtu haombi, na ndio maana neno la Mungu linatuambia hata kama Mume wako, mke wako haamini, lazima ubaki naye, mwende kumwombeana mpendwa. Lakini sasa hivi mnachofanya, wote mnataka kujiona ngangari. Sasa hivi wanakuambia mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanamume ni sawa, ni sawa, haki sawa, ndio tunasema. Ndio zinapromotiwa katika dunia hii, na wanawake wengi mtaikosa mbingu kwa sababu hiyo, mtaikosa mbingu siku kwa sababu hiyo hiyo, hamtii mume wako. Neno la Mungu linatuambia mwanamke mtii mume wako kama vile yeye alivyo kichwa. Yani mwanamume achukuliwe kwamba ndio kichwa cha familia na apewe heshima mpendwa. Na mwanamume, neno la Mungu linatuambia mpende mke wako, mpende mke wako kama vile Yesu alivyopenda kanisa mpaka akajitoa, akatoa uhai wake. Lakini sasa kwa kuwa ni haki sawa, haki sawa, shetani amevuruga, amevuruga wapendwa. Sasa neno la Mungu linakuambia vua haya matendo ya giza mpendwa, tuyavue matendo ya giza na tumuvae Yesu Kristo, na tuvae silaha za nuru mpendwa. Ndio maneno ya Mungu yametuambia haya, silaha za nuru wapendwa, mpendwa, maana kwamba sisi tushaini, tung'ae katika dunia hii na tutoe mwanga kwa wale ambao wamepotea, maana wakiona matendo yetu wamtukuze Yesu Kristo, sio waanze kuchanganyikiwa, wasitambue wewe ni wa wapi mpendwa. Na wanapokuuliza mbona wewe unavaa hivyo, wewe sio Mkristo, na kusema oh, Mungu haangalii. Oh, aibu kwako mpendwa, aibu kwako mpendwa wewe. Nimekuletea neno hili mpendwa, ili kwamba utengeneze maisha yako. Siku imekaribia, hauna muda, hauna muda mwingine, ni siku ya leo. Kwa hiyo nakuita mpokee Yesu Kristo katika siku ya leo mpendwa. Oh, ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba lolote chochote ambacho kimekuwa kinakuzuia kumpokea Yesu Kristo, nguvu za giza zilizoko ndani yako, mapepo ambayo umepewa na hao manabii wa uongo, oh, ninakemea na kuyaondosha ndani yako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, anza kumtetea Yesu Kristo, anza kumhubiri Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Anza kusimama na Yesu, acha kusimama na dini, bali simama na Yesu Kristo. Acha kusimama na manabii zako, acha kusimama na wachungaji wako wa uongo, manabii zako wa uongo wanaokuletea unabii wa uongo, mitume wenu wanaowaletea habari za uongo, wanaowahubiria mambo ya sadaka. Simama na Yesu Kristo aliyeutoa uhai wake ili kwamba wewe uweze kuiona mbingu. Mpendwa, katika siku ya leo, ninahubiri haya katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea hili upate ushindi katika jina la Yesu Kristo ndani ya maisha yako, na uanze kutembea na Yesu, uanze kusimama na Yesu, na uanze kuihubiri injili ya kweli. Mpendwa, kumbuka kuhubiri sio mpaka uanze kwenda na unaweza kuna share ujumbe huu, au unasikiliza na familia yako, unasikiliza na jamaa zako na ndugu zako mpendwa, na ni njia nyingine ya kuweza kuhubiri neno la Mungu. Sasa mpendwa, chukua hatua ya imani na usimame ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, nakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na naamini katika ujumbe huu unaendelea kuimarika, na lazima uwe kiumbe kipya mpendwa, na lazima uendelee kuona mabadiliko katika maisha yako, na sio tu kae hapa unasikiliza, lakini wafanye mabadiliko yote. Acha Roho wa Mungu akubadilishe. Oh, fungua moyo wako mpendwa, ili kwamba Yesu ajitwalie utukufu katika maisha yako. Ninakubariki sasa na hata milele katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.